Yeah, so tulikuwa tunaongelelea hapo hivyo nyuma, tumeongelea story na watoi kujua kutoka nje, kujiongea nini nini, tusikue kama mayolo.
Mm.
So nikipitia pitia hapo hivyo NGC mamorning nikaona "Happening now, Juja Bridge, pray for our fellow Kenyans.
Mm.
He has just jumped." So apparently manze kuna msee amejirusha hapo hivyo kwa Juja Bridge, akacommit suicide manze.
Mm. Jamaa madem.
Haikuwa by the time inapostiwa haikuwa imejulikana gender, but I guess ilikuwa a man.
Mm. Mm.
So na hapo hivyo mbele wasee wakaanza kudiscuss nini venye wasee wanafaa kujibanja.
Mm.
Unadhani wanaume wakijibanja huwa inachukuliwa same na venye mademi inachukuliwanga?
Italingana unabanjia stori zako unabanjia nani?
Mm,
Unaweza banjia mtu mwenye ana time yako, ana shughuli yako, lakini kuna ule mwenye
mm, mm. By the time unatoka hapo una feel haukuna hata una feel worse.
sasa hata ungesema kuna ule sasa ukianza kuongea na yeye anataka kujua ehe, tunaweza saidiaje hapo.
Mm, mm, mm. Eh,
So naweza sema italingana na the person that mwenye unaeleza hizi riba zako.
very true.
Usiovershare tu kwa kila msee, kuwa tuna ule specific person mwenye unajua nikimwambia haitatoka na ata find a way, a solution to that problem, yeah.
Mm, mm, mm. Haitatoka. Mm, mm, mm. Saa ingine hata most men hata watakangi solution.
Mm.
Anatakanga tu msee mwenye unakaa hapo hivyo tu unamsikiza.
We nisikize.
Si ni evident hata kwa celebrities wetu time yenye unajua celebrities kazi yao ni kama kazi yenye wasee wengine wanafanyanga.
Eh, mm,
Kuna saa job iko poa, saa ingine job haiko.
eh, eh,
So ukionanga msee ametokea pale anasema venye ako na noma.
we jua ni noma
Kama si dem unaona venye inachukuliwa, unasema hata mimi basi sifai kuongea.
maze. Oh, mbona usisave na we ni celeb?
Mm. Na inakuanga reflection tu ya society venye men huwa wanachukuliwa akiamua kuamka.
Ah, mm,
Do you know inafikanga point mwanaume hata hawezi ipigia mamake mzazi kumwambia ni aje madhe manze kuna kitu napitia,
mm. Eh, yeah, hiyo nayo ni ukweli.
because pia madhe ametoka ile era ya anaona wanaume wanafaa kukauka nayo manze.
Ndume naye juu aliona mzae wake aku anashinda akilielia ngori.
Mm. Mm. But unaonanga hiyo kitu pia ili affect previous generations zetu sana because ulikuwa unapatanga mostly mwanaume anaamka tu siku moja inakuwa aongei tena ama amechange amekuwa mtu mwingine.
Eh, mm, eh, exactly.
Unapata mwanaume kijani ameanza kukua violent, hakuanga hivyo manze.
Eh, kwanza juu ya hiyo kuhusu hiyo violent, kwa violent,
Mm, mm,
nilikuwa naongea na msupa fulani, alikuwa in a relationship na manze akanifungukia,
mm, mm, mm,
akaniambia venye ako in love na huyu jamaa, but haezi control venye huyu jamaa umtreat.
mm,
Huyu jamaa unapataga anampiga, hataki kumwona na msee,
mm, mm, mm,
na nikimwambia amtoke anashindwa tu.
mm, mm,
Juu kwanza hiyo inani remind kuna meme fulani niliona, mbona hawa ma toxic niggas wenye wanavurugaga wa super hawakuwagi single?
mm, mm,
Hawa jamaa ever wanakuwaga na madem.
mm. Ni kujua kujibanja. Unajua ukishajua situation, wewe unajua na wanakuanga wapole sana, hiyo ni for sure.
Ai, mazee wanakuwaga very calm until kadhoke.
Eh, but unapatanga venye tulikuwa unasema hapo hivyo.
Mm, mm,
Saa ingine si ati tuna condone violence, lakini unapatanga mimi hata nikireflect back, niliishi na my shosh. Sisemi ati my shosh ni mbaya, but sidhani kuna siku hata moja nishaiona ameulizwa, mzae ameingia, babu yangu ameulizwa ni aje, ulikuwaje, job ilikuwaje.
mm, mm. Eh,
So but kitu poa na men by the way, na inani wanawonder sana mbona most men ndo huwa wana commit suicide, because mi na understand men.
Hata watu wanasemanga men hawaongeangi sana, but men huwa wanaongea sana, especially wakiwa pamoja huwa wanafungukiana sana, si kama madem, because madem unasikianga wamekaa pamoja wamedanganyana hapo hivyo mbaya sana.
Yeah. Kweli. Eh.
Akitoka hapo hivyo ni mtu different sana, anaogopa kuambia dem mwenzake venye situation, but wanaume hubonga. So nikionanga mwanaume mwenye amejimada mostly nakuanga ni msee ajiongei sana, unapitia kitu pale ile serious.
Mm. Eh.
Na Obinna amekuwa akifanya kazi poa sana, amekuwa akikamia men through, alafu amekuwa kulikuwa na ile walk ya men, this year ikuenda poa sababu ya maandamano ya but as men manze, na si men peke yake, hata women siku hizi wana go through a lot.
Mm. Sana sana. Mm. Maandamano and what not, eh.
Ni poa sana unatafuta msee mwenyewe unaweza kaa naye chini, unajua huyu jamaa nikiongea naye ama huyu madam nikiongea naye, huyu ni best yangu manze, hakuna mahali atapeleka.
Sana sana. Mm. Eh, so kama ni dem, una feel enyewe naweza fungukia jamaa, enda umfungukie. Kama una feel enyewe hapo ndapata ka relief fulani, enda uongee naye, umwambie kuko hivi na hivi. Mjue venye mtashughulikia.
Manze, like hata alafu pia kuna kuwaga na solutions nyingi.
Mm.
Kuna kenye una believe hii, unajua hii naye kuna wasema believer sana.
Kadhaa sana.
Kama unajua unaangalianga God, enda hapo hivyo kama mwanaume, lia ukiwa solo manze.
Mm.
At least unajua inatakanga tu feel nimeongea na msee, uko na hiyo hope inakuanga very important.
Eh. Mm.
The minute umesha lose hope, inakuwa sasa ni dangerous. Si unasikianga huwezi fight na msee mwenye hana anything to lose.
Eh, eh. Mm.
Kuna stage ingine ukishafika sasa inakuwa ni mbaya manze tu. So
Kweli jamaa akijua hakuna kitu anaofa kwa society, ah, yeye ako ready to risk it all.
Kuna comment nimeona hapo NGC akasema venye wasana na akasema yeye time yenye amekasirikana na huyu mtu wake wa kuongea, yeye smoke weed.
Mm. Mm.
Kuna yani we find solace in, usiingie deep into that kama alcohol ama nini, but if inakumake feel better that time, we ifanye, kesho utatafuta solution nyingine.
Mm. Mm.
Manze, so time fulani hii wiki, last week, so no, hii wiki tukitembea tulipatana na jamaa fulani hapo hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Huyu jamaa nikamwangalia go ajuangi watu wa media sana, watu wenye wako online. So nikamwangalia nikamwambia huyu jamaa ni fulani na fulani.
Eh. Mm.
Alikuanga hapo hivyo nje, ilikuwa nje ya club fulani hapo hivyo tulikuwa tunapita tu. So leo nikipitia X nikaona title fulani hapo hivyo inasema "A Nairobi sugar mommy openly confronted her toy boy."
Mm.
Hiyo ni jina mbaya sana kuitwa.
Mm.
Who wanted to flee after eating, drinking and smoking food worth 80,000 in a club. Lazima unipe mechi. Huyo dem alikuwa anasema hivyo. So nilikuwa nataka tuachie video alafu niwaambie huyo ni nani.
Wa. Mm.
Yeah.
Umeokoka, nilidhani umeokoka. Ah.
So yeah, tuko tunaicheka but si a laughing matter sana.
Eh.
Naona soja ako hapo hivyo anasema hakuna kitu ya bure kama umekula pesa yao madam, enda na. So huyu jamaa mwenye tunaongelelea hapa hivi ni Obidan Dela, anajitanga sijui Obidan Dela the Entertainer ama amekuwa kwa na scandals especially ile time ya shosho ya Chira.
Chabwerere naye anaku. Mm. Mm. Mm.
Alikuwa anaitwa pale Gold Digger. Ilikuwa inasemekana venye ye kazi yake ni kutumia, anataka kutumia shosho alafu amwache.
Mm.
So kuangalia hii video nikasema Si ni vitu kama hizi sidhani nimesikia sana kwa club.
Mhm. Eh. Mm.
Wewe ushaipatana ati na incidents enye ati kwa club mwanaume ndiye anataka kufuliza dem?
Si, nikifikiria
Mm.
sina time, siwezi kuwa na time frame enough sahii ya kufikiria kaa nishaiona nishaipata na incident kama hiyo, but maybe iko, but sikumbuki clearly eh.
Eh, mm, eh, but ni story very interesting manze, because ni rare sana, ni kama zile story zenye unasikianga mwanaume manze ameteka dem pale hivi,
Mm. Mm. Mm.
umefika na yeye mtaa manze, mliagree pesa fulani, kufika naye nyumbani inakuwa sasa ni times 4 manze, na unajua hapo hivyo sasa huwezi ongea hapo hivyo, dem akichapa tu nduru aseme tuliagree, unatakata kumfunga mdomo, ni sawa, nitakupea TV uende nayo manze.
Eh. Mm. Maze. Ah.
So hiyo aibu manze inakuanga sana amongst men, but ni situation tricky sana hapo hivyo.
Maze.
Unaona Obidan alifika mahali akasema ni hivyo, tutaenda na wewe nyumbani nilipie 80,000 yangu manze yenyewe.
Eh, wacha tuende, wacha niende nikupee. Eh. Juu sana nashangaa hiyo iteke angetoa wapi hiyo masaa.
Kama obvious, kama amebaiwa hapo hivyo drinks, na si vibaya kubaiwa drinks na dem.
Eh, si mbaya, lakini kama mliagree ni aje, after hii kuna shughuli, eh, we nipe.
Kama mliagree hivyo naye enda kama ni kama unaitwa jobo manze, umepewa deposit.
Eh, umeshalipwa.
Hii naye ni kazi unafaa unachapa.
Eh, na kwanza hata hujapewa dipo hii, sasa umepewa full kisunzi.
Hii umepewa yote. Na anakaa alikula poa sana because 80,000 na bado
Sana. Unaona hata ameshiba hata ateti. Eh,
but with Obidan huwezi jua ni jamaa anapendanga ku clout chase sana, because hata tukiongelelea 80,000 sioni kama amelewa, naona ako tu sawa, so inaweza kuwa pia ni clout chasing, but kama umechukua kitu ya mtu naye lipia, inafaa unalipia poa sana.
sana sana, ni kweli. Lipia manze, eh, hiyo nayo ni kweli.
So Obidan, I hope ulilipia shughuli yako. 80,000 sio pesa kidogo.
Kwanza saa hii aja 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 aja
Hapo hivyo sio pesa. Hata wanaume wengi huwezi sema amepatana na dem kwa club atakaspend pesa kama hiyo.
akamspendi, eh, ikipita mbao saa hii ni noma.
Ikipita mbao hapo hivyo sasa hiyo inakuwa ni shughuli ingine. Kwa hivyo Obidan, hope ulipiga shughuli yako venye inafaa manze.
Eh, eh, si ati ulienda hapo tu ukasema acha tu ni ile ya kuchapa tu niishe.
Hapana, shughuli na ichapo 80,000, madam asikie 80,000 yake yenyewe ilienda mahali manze.
No, ichapo hiyo ite isimame. Eh.
Yeah, so tukimove on kwa story ingine.
Ah. Mm.